Okay, naam. Na katika michezo na burudani, jicho letu linaanzia hapa nchini Tanzania ambako kuna sekeseke michezoni, ambapo tukianza na huyu kocha Pablo kwa mara ya kwanza kabisa afunguka kilichomng'oa Simba Sports Club. Huyu ni aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Pablo, na aliyepigwa chini na Simba juzi, ambapo Pablo Franco amefunguka kwa mara ya kwanza na kutoa sababu zilizomsababisha apoteze kazi. Pablo ambaye anarudi kwao nchini Hispania wiki ijayo amesema kitendo cha kushindwa kuvuka fainali kombe la shirikisho Afrika na kubeba ubingwa wa mashindano yote ya ndani ni tatizo kubwa, na kuna baadhi ya wachezaji katika timu umo, na hivyo walishindwa kuwa katika viwango bora baadhi ya wachezaji katika timu na kwenye kuwa na wakati muhimu ambao timu inawahitaji sana, alikuwa jambo jema kwetu na tulishindwa kufanya vizuri katika michezo hiyo. Na pia aliongeza kocha Pablo, hivyo kikosi kilikuwa na wachezaji wengi wenye majeraha, tena wale wa kikosi cha kwanza ilikuwa ngumu kwetu, ila tulipambana kutokana na mazingira yaliyokuwa hadi kutumia wengine ambako kiasili sio nafasi zao. Hivyo kuna changamoto ya ratiba kucheza mechi kila baada ya siku chache, jambo ambalo lilikuwa linatupa wakati mgumu, kwani tulikuwa na mashindano mengi kwa wakati mmoja tofauti na wenzetu. Huyo ni kocha Pablo afunguka kilichomng'oa Simba kwa mara ya kwanza kabisa hiyo juzi. Huyo ni Pablo Franco ameweza kufunguka na kutoa sababu zilizomsababishia naye kuweza kupoteza kazi hicho kibarua. Naye Nabi ashangaa Simba kumwacha Bernard Morrison mzee wa kuwakela. Huyo ni kocha wa Dar es Salaam Yanga African Nasreddine Nabi ameondoka nchini jana kwenda mapumziko nchini Ubelgiji, lakini alipoulizwa kuhusu usajili wa Bernard Morrison Yanga akahamaki na kusema Morrison na mwachaje? Wow. Akasema Morrison na mwachaje. Hivyo ameweza kuiambia Ngusha TV kwamba amekiangalia kikosi cha Simba na rundo la mastaa wake wote wanaopigiwa hesabu za kutemwa na kubaki, akisema kuna mmoja au wawili pekee wanaweza kupata namba kwake, Morrison akiwemo, ila kwa masharti. Hivyo Simba kuna watu wawili tu, lakini jina la kwanza ambalo angeweza kulisajili ni Bernard Morrison mzee wa kuwakela. Pia alisema ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana, na ingawa ana shida zake bado anafikiria kuleta winga mwenye ubora kama wa Bernard Morrison. Huyo kocha Nabi aliweza kusema. Nayo timu ya Coastal Union yabeba tuzo mbili katika ligi kuu. Hiyo ni mchezaji wa Coastal Union Abdul Seleman Sopu ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei akiwashinda Kibu Dennis wa Simba Sports Club, naye Rudiga Kola wa Azam FC wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamazi. Hivyo Juma Mguda Guardiola Mnene, kocha wa Coastal, ameshinda tuzo ya kocha bora mwezi Mei akiwapiku Nasreddine Nabi wa Yanga African naye Fred Minziro wa Geita. Naye Babla ameweza kuweka wazi mikakati ya uwanja wa Simba. Huyo ni mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kuwa msimu ukiisha watatoa mwelekeo wa ujenzi wa uwanja wa Simba. Ameyasema hayo katika kampeni ya Nani Zaidi, ikiwa na lengo la mashabiki kuchangia timu zao Simba na Yanga hela. Hela zote ambazo tutapata tutapeleka kwenye ujenzi wa uwanja. Mimi nilienda Doha Qatar na mwenyekiti wetu alienda Uturuki kuangalia viwanja. Huyo ni Babla aweka wazi mkakati wa uwanja.
Hivyo Simba ya kusanya shilingi milioni 60 za uwanja. Hivyo ni mwezi wa 12 mwaka jana alisema kuwa tulianzisha kampeni ya mashabiki kuchangia ujenzi wa uwanja na mpaka sasa tumekusanya shilingi milioni 60. Huyo ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, amenukuliwa akisema hivyo. Huyo ni Barbara Gonzali. Naye Saido Ntibazonkiza atua rasmi kabisa katika Singida Big Star. Hiyo ni siku moja tu baada ya uongozi wa Dar es Salaam Yanga African kuweza kudhibitisha kumalizana na mshambuliaji wao Saido Ntibazonkiza baada ya mkataba wake kumalizika Mei tarehe 30. Imebainika kuwa star huyo atacheza tena katika ligi kuu msimu wa mwaka 2022 2023. Iko hivi, huyu ni Saido ataonekana tena msimu ujao kwenye ligi akiwa na Singida Big Star iliyopanda daraja msimu huu kabla ya kubadili jina kutoka kuitwa DTB. Hivyo Ngosha TV imedhibitishiwa kuwa star huyo amemwaga wino wa kuitumikia timu hiyo kwa mkataba wa miaka miwili akiungana na Deus Kaseke na Paul Godfrey na Boxer ambao wote wametokea Dar es Salaam Yanga Africa. Naye Balotelli atembelea kambi ya Taifa Stars. Huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazili, Giuliano Balotelli akisalimiana katika bali picha hapo na wachezaji wa Taifa Stars wakati alipowatembelea kambi ya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Balotelli aliyecheza fainali za kombe la dunia mwaka 2022 yuko nchini na ziara ya kombe la dunia ambalo linazungushwa kwenye mataifa mbalimbali. Okay, naam, rasmi kabisa huyo ni Ander Herrera atua katika mbuga za wanyama za Serengeti. Huyo ni mchezaji wa klabu ya PSG. Ander Herrera ametua kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti akiwa ameambatana na mkewe Isabella Corrado kwa ajili ya mapumziko mafupi kufurahia maandalizi na mandhari ya hifadhi hiyo. Akizungumza baada ya kutua ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea Tanzania, Imame amesema kuwa amefurahi sana kuwepo Serengeti na wanatarajia kuona namna nyumbu wanahama kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini pia kuwaona wanyama wakubwa wakiwemo tembo, kifaru, simba, chui na nyati. Okay, na tukielekea katika tetesi za mastaa majuu, huyu ni winga wa Manchester United kuikosa Taifa Stars. Huyo ni winga hatari wa Manchester City ya England, Riyad Mahrez hata kuwepo katika kikosi cha Algeria kitakachoivaa Tanzania katika mechi ya pili ya kundi F ya michuano ya kuwania tiketi za kucheza fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Mechi hiyo itakayofanyika Juni tarehe 13, ikiwa ni siku kadhaa baada ya Tanzania kuivaa Nigeria ugenini siku ya Jumamosi hii, lakini Mahrez hataweza kucheza kutokana na kupata jeraha ambalo halijaelezwa ni la sehemu gani. Winga huyo pia ataikosa mechi ya Uganda, AFP imeweza kuli.